Kakamega.
Kakamega.
Kakamega, yes. Animal that starts with letter F.
Yeah.
Yeah.
Animal which start the letter of F.
Animal that starts with letter F.
Wewe fikiria tu. Niambie. Ukishindwa wewe unanipa.
That's my fried chicken. I'm a musician as well as a forex trader.
Yeah.
See, I'm down on my knees, praying for forgiveness for wrong things that I did. And I'm on my zone now, smoking cigar, feeling I am on my zone now.
Yeah.
Cooling stress, don't you act like you don't know that. God give me money, God, I wanna know my colors.
Newcomer kwenye unaelewa hiyo newcomer?
And new beginners.
Yeah, new beginner. Ukitaka kuingia kwa hiyo Telegram group hapo yako, waeleze vizuri kwenye wanaweza ingia hapo.
Yeah. So,
Hello guys, hapa tuko na mgeni anaitwa 1chazzy. 1chazzy ni aje bana?
1chazzy, the building. I'm good, guys.
Uko fit?
I'm good. What's up?
Sasa kwanza anza explain wewe, anza introduce you kwa watu hapa tuko nao hapa kwa hii YouTube yetu.
Okay. Thank you for tapping to watch this video, first of all. My name is 1chazzy.
Yeah.
I'm based in Nairobi, Kenya. But I'm the boy from KK. KK is KK, Kakamega.
Okay. Sasa KKK ni wapi?
Kakamega.
Kakamega.
Kakamega, yes.
Sasa hapo ni wapi bana?
Kakamega, it's western part of Kenya.
Western part of Kenya.
Yeah.
Okay, you are welcome to this channel.
Thank you.
We also appreciate you for request award.
For?
Award. Okay, acha tuendelee tu. Sasa hapa niko na 6 online question.
Okay. Okay.
I have 6 online question nataka kukuuliza tuone kwenye unaweza kujibu, si ndio?
No problem.
But before ni start, acha nikuulize haka kaswali kengine. Sasa nataka niambie the animal which start the letter of F. Hivyo tu.
An animal that starts with letter F.
Yeah.
Yeah.
Animal which start the letter of F.
Animal that starts with letter F.
Wewe fikiria tu. Niambie. Kama unaweza jua na kupe hakuna.
Hakuna bro. Fried chicken. Fried.
Ah! Hiyo si jina bana.
Unanipea nini? Unanipea nini?
Hapana wewe hapana.
Unanipea nini?
Sasa wewe nakwambia ukiweza hiyo swali nitakupea 2000. Ukishindwa wewe unanipea nini? Wewe ukishindwa
Nakupea nini?
ambia hao watu wako wanatuona hapa. Ukishindwa wewe utafanya.
Ati likishindwa kujibu hiyo swali la peana lili.
Hakuna shida, unanipa 100. Unanipea 100.
100, yani 100 wewe wenyewe tu bila.
100 moja tu. Wewe ukijibu mimi nakupea 100, 2000.
Sawa sawa.
Si ndio?
Si nimesema fried chicken.
Hiyo si jina ya animal.
Basi but fries.
Hiyo si jina bana. Fly chicken. Fries.
Flies.
Hebu hapa hao audience wetu watuambie kwa comments kama hiyo.
Guys, comment hapa hivi chini.
Wewe unatudanganya bana.
Comment hapa chini an animal that starts with letter F.
Sasa tuone mwenye kushinda ama na kushindwa, si ndio?
Yeah.
Sasa okay. What do you do hapa in Kenya?
So personally, I'm a musician as well as a forex trader.
Yeah. Yeah. Yeah.
90% of my time squeezy, I'm trading.
Yeah.
Do you know forex trading? Do you understand about forex trading?
Forex. Yeah, I was short but acha tuanzie kwa hiyo ya musician. Uko musician?
Yes, I'm a musician. I have some of my songs on YouTube. Yeah.
Sasa unaimba style gani?
I sing. But that one is a kind of tricky question, but I go with the vibe that is in me.
Yeah.
I can do hip hop, but majorly I can say my mix is a hip hop mix with Afrobeat.
Yeah. Sasa tunaweza kutupea kapela kidogo tu, kapela kidogo kwa nyimbo yako.
One of my songs.
Yeah.
Okay, I have one of my songs. It's on YouTube, guys. You can go and search it at 1chazzy Vivo.
Yeah. Yeah.
It's called Prayer. It's one of my favorite songs.
Yeah.
Father Lord, see I'm down on my knees, praying for forgiveness for wrong things that I did. Yeah.
Yeah.
Grandma, see I'm sorry for this thing. I told you I don't want school. I told you I want to sing. I have some upcoming album. I've called it When I Die.
Yeah.
I'm previewing to drop it probably this month ama next month.
Sasa unaweza tupea kapela ingine kwa rap bro.
Kwa hiyo album.
Yeah.
So kwa hiyo album I will sing one of the songs inaitwa My Zone.
Yeah. Your zone.
And I'm on my zone now, smoking cigar, feeling I am on my zone now.
Yeah.
Cooling stress, don't you act like you don't know that. God give me money, God, I wanna know my colors. Oh mwana mai papa saviranga. Magrama omi Clinton kazana sana. Grandma omi mbona unavuta sigara. My people omi kazana sana.
Thank God I'm living, kazana sana. Don't worry girl, I said I love you but I don't. Don't worry girl, I said I need you but I lie.
Yeah, bro. You are talented, you are so talented, man.
Thank you, man.
Sasa kazi nyingine unafanya hapa Nairobi unatuambia uko trader.
Yeah, mi ni trader, but we have a company ya kuosha carpets, kuosha viti, house cleaning.
Yeah.
Yeah, but majorly I'm focusing on my trading career na pia as I'm accumulating some things, I want to go back to the studio and make music.
Okay, sasa acha tuanzie na hiyo trader yako. Una how long you have been doing this your trading?
So probably naweza nikasema I found profitability ile ya kwanza ku make money from it like a year and a half ago or 2 years if I'm specific, a year and a half to be specific.
Yeah.
But trading officially, I knew about trading in 2021 from a South African guy who was also a musician.
Oh,
He's also a musician, but 90% of his time nowadays is a trader.
yeah.
So nilijua from him, that is in 2021 during the corona period. But I was in high school, I couldn't focus on trading that time. So meantime nilianza trading, and after I finished high school, I'm those boys who finished high school in 2022. So after 2022, so 2023 is when I decided to focus on forex trading. And a year later, then I started seeing something.
Okay, so right now how many students you have in your it's a company ama?
So bado siko ile advanced kuko na company, but niko na wase I'm teaching trading. And I can sincerely say, I can honestly speak, niseme wale wenye I'm so sure nimewafunza na they are making money from it, naweza nikasema there are like 50 guys wenye niko sure, but niko na some people on my Telegram group yenye natumanga free signals. If you want to trade for free na you don't know how to trade, huwa napeana free signals kwa hiyo Telegram group. So msee akienda kujoin kwa hiyo Telegram, napeana signal, they trade, they make money, and it's for free, I don't charge anything.
Sasa nataka kuexplainia watu hapa, waambie kwenye wana mwenye newcomer kwenye unaelewa hiyo newcomer?
The new beginners.
Yeah, new beginner. Ukitaka kuingia kwa hiyo Telegram group hapo yako, waeleze vizuri kwenye wanaweza ingia hapo.
Yeah. So kuna link kwa description ya hii video, I think tutaiweka.
Yeah.
Kuna link kwa description inakulead to my Telegram group. Kuna namba yangu kila mahali kwa WhatsApp, Instagram, kwa Instagram, TikTok yangu, and I only use one name, that is 1chazzy, kila mahali. So msee akitap tu hapo hivyo atanipata, then we can interact, tutajuana. I help people to create trading accounts and it's for free. Creating trading account is for free and it's something that will only take you 2 minutes. Na it's for free, we don't charge that.
Yeah, thank you for a good job, man. And I want you to explain something shortly for the benefits of your tradings.
Benefits of trading, being your own boss.
Yeah.
That is one of the things ilinifanya nikataka trading sana.
Uh-huh.
Unajua with trading, so now right now I'm talking to you, I can be on trades.
Yeah. Mm.
Naweza kakuwa na make down, I'm trade.
Yeah. Yeah.
Trading naweza nikaamua saa hii venye wewe uko hapa. Si mimi nimetoka home nimekuja kufanya hii interview na wewe hapa saa hii, si ndio?
Yeah.
Naweza nikaamua nikuje anytime. Unajua mse mwenye ako employed, unafanya 9 to 5 job, hauwezi kuja anytime.
Yeah. Yeah.
You have to schedule, you have to say I'm only available on Saturdays and Fridays. But with me, you can tell me, yeah bro, come to Ghana right now, come to Kenya right now, come to Nini, I have business with you. Yani you are your own boss, you have your own time, you do your own things.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nipata, that is one of the thing ili pia mimi kutaka kutrade.
Sasa wewe unatuambia hapa uko na kazi, I think kama nakumbuka ni kazi tatu. Hapa uko na company ya ku clean carpet and viti na vitu zingine. Uko na musicians, tena uko na trader.
Yeah.
Tuambie your main job hapa. Mama, yeah.
My main job naweza nikasema trading, because singing is my talent.
It's your talent, it's not a
Alafu about that washing carpets business, that cleaning company business, it's not mine, it's owned by my brother.
yeah. Yeah. Oh.
Yeah.
Okay, sasa unaweza tuambia your location when mwenye anataka ku clean her carpet akana yeah.
So about location haimatter because hauwezi beba kapeti yako ulete kwa kampuni. Ni kampuni yenyewe tunakujia carpet, you just call us.
Yeah.
Kuna namba ya kampuni, you just call it, They come, they pick your carpet, you bring it to the company, it's washed and it's delivered after 24 hours, 42.
Yeah. Yeah.
It depends how you want your carpet. Kuna kuwaga na instant cleaning ile inafika tu kwa kampuni, na kuna kuwaga na ile yenye ina follow the process. Unanipata? It depends with you. About washing your chairs, we don't come and take your chairs to the company to wash.
Yeah, of course, of course.
We come with the machines in your house. We wash your chairs there. Yeah. About cleaning your house, the same. You just call the company, they come, we negotiate the price and such things.
Sasa unaweza ambia watu hapa namba zako wakupigia wakitaka kuclean.
So I'm on WhatsApp with 0700 151 927. I will repeat. 07 00 151 927.
Okay, sasa nataka leo tuendelee na hii kazi yako nzuri ya trading.
Yeah.
Sasa what the advice can you give a beginner in this, ama mwenye anataka kuanzia na hii trading yako?
What advice will I give to beginner?
Hata mimi tu, wewe tueleze vizuri.
Do you want to start trading?
Yeah, ni mimi tu. Sasa so unajua hiyo kazi nasikia ukielewa hiyo trading ama ukijua ni kazi nzuri unaitumia kwako, si ndio?
Yeah.
Unakuwa free kila time unataka.
So, My only advice to a beginner person ama mse mwenye anataka kuanza trading ni trading is not a get rich quick scheme. Juu unajua pia si tukikuja kwanza trading, by the way, tulikuwa tunafikirianga hivyo, ni ile unaweza kuja tu leo, then tomorrow you are a millionaire. Juu unajuanga trading ukikuja kwanza, by the time unakwanga umeanza kuona millionaires, umeona watu social media wana flaunt do, wanaendesha magari fulani tamtamu nini, those Benz nini, na kila mtu anajua anataka kuendesha such cars, kila mtu anataka kuishi in a good house, no? So tunakujanga na hiyo mentality, get rich quick. Hatujui this person maybe alianza trading 2012, we are in 2025, ndiye ameanza kumake do, so imemtake more than 10 years ya consistency kukua hapo. So one of the thing naweza kukwambia ni consistency. Just be there, practice. More time una put on charts, the more you understand the charts. Unaona, when beginner, then tafuta mentor. Mistake mingi wase wanafanyanga, wataka kutafuta mentor. You want to learn trading on your own. There is nothing like that, bro. Look for someone who understands the game, no? Hata sahii if you want to make it in any certain business, unatafutanga watu wenye wamekuwa into that business, they guide you through, wanakuambia, "Oh, nini nini nini." So tafuta a mentor, atakuguide vizuri, then you will understand about trading very well. Hizo vitu zenye unafikiria hizo ma myth, misconception, utakuja kurealize zingine ni uongo. Unanipata? That one is two. That one is two. Nimesema consistency ya kwanza, ya pili nimesema looking for a mentor, then finding a nice broker. Broker mzuri. Kama mimi, I have a broker na mi huwa namrecommend to my people. Link tutaweka kwa description. Mse a create account with that broker, wanapeana leverage mzuri. Broker mwenye you can withdraw your money anytime, anywhere you want. Si ule broker mwenye umedeposit do haraka but ku withdraw they are taking time with your money. Unanipata? Na hiyo ina matrader wengine wasumbuanga. So that is three. Nimesema ya kwanza consistency, ya pili nimesema looking for a mentor, finding a nice broker. Ya tatu nasema tu never giving up na always trying. Unajua the only time you will lose is when you quit doing something. Yapo ushakuwa loser. Unanipata? But when something is very hard but you, consistency, you are there, you are there, hata hiyo kitu itakuhurumia iseme, "Eh, this guy has been here for long.
Yeah, for sure,
Let's give him something a try."
Lakini nataka ukikuwa kwa kueleza watu, utuambie tena ni nini hiyo trade yako inataka kutumiwa.
Kutumiwa as in aje? I don't understand that point.
Niko nakuuliza, ukitaka kujoin hiyo trading yako, mwenye anataka kujoin hiyo trading yako akuwe na nini?
So if you want my mentorship, mentorship, unajua you're obvious too, you're taking my time. So you have to find something from me. Hiyo tunaongea mimi na wewe, then tuna decide how much I'm due. Unajua trading si kitu nitakufunza na siku mbili. Mentorship is even going for like 3 months. I'm telling you, do this, do this, don't do this, learn this. I'm telling you, I'm teaching you things. You'll even go for 3 months, 2 months. Unanipata? Depending with how sharp you are. But honestly, vitu zingine zote they are just for free. I don't charge you anything. Kama you know about trading but you've been making losses for a while, you can join my Telegram group. 200, you can make money using my signals. You You can create account with the broker I'm saying, because maybe you have been using a broker who's not recommended in the market. No.
Yeah.
Yeah.
Sasa mi naona mi naanza leo kabisa. Sasa nataka wa advice wa vijana wenzako, wapea advice wenye hakuna kazi, the jobless, wanasema jobless kwa kizungu.
Jobless guys.
Nataka wa advice wenzako wako na jobless, wanafikiria wako na smartphone, wako na internet, tena wanasema hakuna kazi hapa.
Yeah, of course hakuna kazi. Hiyo nayo hatuwezi kataa.
Aje.
Hata sisi kitu ilitufanya tuanze trading ni juu hakuna job. Bro, in Nairobi tumetrek bro, nikikwambia in Nairobi kutrek tumetrek. Eh bro, wewe wewe. Niko hard, siwezi kudanganya.
Sasa si umeona hako kazi ya kutumiwa home.
Hakuna, sina kushow kweli. So, hakuna job. Na acha nikushow.
Yeah.
Okay, bado mimi nashangaa still kuna mtu mwenye ana believe trading ni scam.
Yeah, for sure, for sure.
Mimi nashangaa still kuna mtu ana believe trading ni scam. Na eventually watu wote tu watakuja tu kufanya trading.
Yeah. Yeah.
Me, I regret starting trading this late. Nimeanza trading hiyo 2023 full time. Na regret sana. Tunasemanga ningeanza hiyo 2021, imagine ningekuwa wapi? Ama ningeijua 2012, sasa ningekuwa wapi? Si ningekuwa so far.
So, for
Ningekuwa so far, singekuwa hapa hivi bado nafanya. Ningekuwa a big guy, a big boy.
a big one. Yeah.
Unaona? So mimi naambia msee just give it a try.
Yeah.
Kama unajua kwanza sana sana if you're jobless, hauna job, give it a try.
Yeah.
Just like any other person will go to campus and give 2 years learning a course.
Yeah. Yeah.
Just give it 2 months learning it.
Yeah.
Juu it's a course pia.
Oh.
Na you need to learn. Si kitu utakuja tu hapa kesho na uanze kutrade.
Yeah.
It's a course you need to learn.
Yeah.
Yeah.
Okay, let's appreciate you for your time.
Thank you.
Yeah, goodbye for yeah, no, yeah, let's thank you for so much, so much, so much for your time, and I think you come back later.
Yeah. And by the way, guys, yeah, and by the way, guys, don't forget to subscribe to this channel so that next time we are going to post, they are notified.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
For sure. Let's close this at
Bomboclaat.
yeah.